Yup, it's another day, it's another banger. Of course, niko hapa kukupea updates ambazo zinajiri every day. Yo. So, kumekuwa na hii story ambayo imetrend sana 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 leo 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 leo. Yeah, so like tumekuwa tukiishi, tunasikianga kama stories, tuna feel, tunaambiwa kama stories. But today manze, like ni kitu ime happen, kitu ime happen. You can't believe it. Yeah, najua unashindwa what's happening right now. Hapa hivi kuna mwili imetolewa from mortuary inapelekwa home, lakini kufika a certain point mwili inakataa like gari inakwama kwa lami. You can't believe this, you can check. Yani driver anajaribu all means, lakini gari inakwama kwa lami. Yeah, so ilibidi wachukue mwili from the other car na wakakuja wakaweka kwa hii this open one na waka struggle, they had to struggle hivo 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 hadi wakatoka. So ilikuwa kind of dramatic, like watu walijaa, they could not even believe kenye walikuwa wanaona. So waliiweka kwa gari the open one na wakamove.
Kwa mochari tumefika nje ya kwenda kwetu hapa, gari ilikuwa tu mzuri. Sisi tumeingia kwa hiyo hearse tukitoka kwangu huko kwake kwenye maitanga iko. Ndio tumefika hapa, gari imekwama tu kwa ghafla. Sasa hatujui kama ni mila, hatuwezi kusema alikufa kifo gani kwa sababu amekufa na hatujui. Tunaomba tu kama waelewane, kama anataka aende nyumbani, wakisema aende gari ianze kuenda, tutakubali wafikishe kwa boma, alafu sasa warudishe wapeleke kwake, kwa sababu alikuwa ameoleka. Ni msichana mwenye alikuwa kwake. Sisi Wagogo huwa hatuzikwi kwetu, wanapeleka kwenye ameoleka. Bora wazee ama wazazi waelewane.
Sasa wakasema tutashughulika na kila kitu, mtuachie, bibi ni wetu, sisi tutafanya kila kitu. Kwa wakati huu mimi kama babu wa mtoto mdogo nangojea mahari nyumbani saa hii, hata nimeshaandaliza, maandalizi iko tayari, nangojea wageni huko.
We, hizo ndo stories ambazo actually zime make online sana. Mi personally sijai experience kinda kitu kaa hiyo, but manze najua kuna watu ambao wame experience, najua kuna watu ambao wame experience more than this one. So let me just get your opinion in the comment section manze, nijue kama kuna wale ambao mumewahi experience manze, mtuambie like ilikuwa aje, mlifeel aje, eh?
Yeah.
Because najua ilikuwa shocking. Ilikuwa shocking experience. Bye bye. Let me see you in the next episode. For the new fans, karibuni sana, and of course don't forget to subscribe because we have the goodies. And also don't forget to click on that notification button so that whenever I upload my new video, you get boom.